Na kusalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Majina yangu naitwa Furaha Claudine, mchungaji na mpenda Yesu. Leo napenda tuchangie maneno ya Mungu, maana ndicho chakula chetu cha uzima. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kujifunza somo letu linasema kukumbuka, yani kumbuka. Kumbuka. Tutasoma ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 2 mstari wake wa 4. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, lakini nina neno moja juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Amen. Haleluya. Huyu ni Yohana ndiye alifunuliwa hizi habari za makanisa 7. Amen. Yohana yule ambaye alimweka ndani ya pipa, wakamchemsha, na walipokuja kufungua walimkuta yuko salama, yu hai, kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake. Walimchukua wakampeleka kisiwani Patmo. Pale ndipo aliweza kupata ufunuo huu. Tunasoma ni kanisa la Efeso, kwa malaika wa kanisa la Efeso. Na ukumbuke ya kwamba wewe na mimi ndilo kanisa la Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana akamwambia Yohana, waambie, ninayajua mateso yao, ninajua matendo yao, taabu, uvumilivu wao. Ni kwamba hali zote walizokuwa nazo Yesu alikuwa anajua. Kama vile hali yote gisi tulivyo, Yesu anajua. Kutoka kwetu na kuingia kwetu, Yesu anajua. Na wao Yesu alijua kwamba ni wavumilivu, kwamba wakilisikia neno la Mungu wanatishika, kwamba hawachukuliani na wale wenye kuleta mafundisho mabaya. Imani yao ilikuwa thabiti katika neno la Mungu. Lakini kuna neno ambalo Mungu aliwaangalia akawagairi eko. Waliwacha upendo wa kwanza. Upendo ule wa kwanza ndio Mungu anapenda leo ukumbuke. Amenituma nikukumbushe upendo ule wa kwanza wakati uliokoka. Kumbuka maneno uliyoyatamka ukiwa mbele za Mungu. Wengine walisema nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Mungu anasema kumbuka. Kumbuka upendo ule wa kwanza, jinsi ulivyopokea wokovu. Je, ndivyo bado unasimama mpaka leo? Jinsi ulivyotembea na Mungu, je, ndivyo unatembea naye mpaka leo? Kumbuka, kumbuka. Mungu ananituma nikukumbushe mpendwa, nikukumbushe rafiki yangu, nikukumbushe mtoto wa Mungu. Kumbuka ni wapi, kumbuka, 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 kumbuka jinsi ulivyotembea na Mungu. Kumbuka ulikuwa ukipanda milimani, ulikuwa ukifunga, ulikuwa ukikesha, ulikuwa ukiamka usiku wa manane unamuita Mungu, lakini leo vyote vimekauka ndani yako, vyote vimelala ndani yako. Ulikuwa ukitembelea wagonjwa hospitalini, unaenda unawaombea kwa moyo wa furaha, unawafulia, lakini leo vyote umeviacha. Bwana ananituma nikwambie kumbuka. Ananituma nikwambie ukumbuke. Kumbuka upendo ule wa kwanza, jinsi ulivyoanza na Mungu. Je, kumbuka, je, leo bado ndivyo ulivyo wewe na Mungu? Angalia karama ambazo ulianza na Mungu, karama ulizokuwa nazo ulivyokuwa unazitumikisha. Je, mpaka leo ndivyo ulivyo? Bwana ananituma nikwambie kumbuka. Kumbuka. Kumbuka ulivyojitoa kwa ajili ya wengine. Kumbuka ulivyofunga ukajitesa kwa ajili ya shida za wengine. Bwana ananituma nikwambie kumbuka. Kumbuka rafiki yangu. Kumbuka, kumbuka. Kumbuka ule wakati ulikuwa katika ziki, ukamwambia Baba, ukinitoa hapa nitakutumikia. Bwana anasema kumbuka. Kumbuka. Kumbuka maisha uliyokuwa ukiyaishi, maisha ya rohoni. Kumbuka, kumbuka maisha ya salama na Mungu.
Kumbuka leo umebadilika. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Ananituma nikukumbushe, nikukumbushe ulivyokuwa ukiimba kwa ujasiri, ulivyokuwa unaomba kwa ujasiri, unahubiri kwa ujasiri, ulivyokuwa na uchungu ya kuona hata mtu mmoja anaokoka. Bwana ananituma nikwambie, kumbuka, niwibuke vya bihe. Kumbuka ile wakati ulivyokuwa na juhudi katika Bwana. Kumbuka ule wakati ulipokuwa ukisikia kengele ya rohoni inagonga. Kumbuka ule wakati, kumbuka umeuacha upendo wako wa kwanza. Niwibuke vya bihe vya kera. Kumbuka ule wakati ulivyotembea na Mungu. Bwana anapenda urudi, urudi. Yesu anakuhitaji, urudi, urudi. Ulikuwa ukialikwa kwenda kuhubiri, hujali ujue kwamba ni kanisa lina upana kiasi gani, hujali kwamba watu ni maelfu wala ni mamia ngapi. Lengo lako ilikuwa mtu mmoja aokoke, lakini leo sio ndivyo ulivyo. Leo ukialikwa kuhubiri unaanza kuuliza ni kanisa la aina gani, ni kanisa lina watu wangapi, likoje, nitapata nini? Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Yesu anasema nikukumbushe, kumbuka. Haiko ndo gisi ulianzaka na Mungu. Kumbuka, kumbuka upendo ule wa kwanza, ule upendo wa kwanza. Huwezi kwenda kanisani umechelewa, lakini leo unaweza ukachelewa kanisani kwa sababu tu ya makeup, kwa sababu tu ya kujitengeneza, unachelewa kanisani. Mungu anasema kumbuka, ulikuwa wa kwanza kuingia nyumbani mwa Mungu, ulikuwa wa kwanza kufanya kazi ya Mungu, ulikuwa wa kwanza kumtumikia Mungu bila kujali maneno ya watu, ulikuwa wa kwanza kutumika kama gisi Roho anakuongoza. Lakini leo umepoa, leo umekaa. Bwana anakuhitaji kwenye zizi lake. Amenituma nikwambie, kumbuka, kumbuka ule upendo wako wa kwanza. Kumbuka, urudie tena kwenye zizi la Bwana, ufanye mapenzi ya Mungu. Kumbuka, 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 maana anakuja upesi na kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Anakuja na ujira wake mkononi. Ndugu yangu, ndugu yangu, kila ulichopoteza utadaiwa. Kumbuka ni wapi ulikoanguka. Kumbuka upendo ule wa kwanza uliouacha. Urudi tena kwenye mstari, upatane na Mungu wako, maana siku zinapita na hazitarudi tena. Saa inapita na haitarudi tena. Komboa muda, urudie kwenye ule upendo wako wa kwanza. Rudia tena kwenye kisima, rudia kwenye zizi la Bwana. Fanya kazi ya Mungu kama vile ulivyokubali ukiwa patakatifu pake. Bwana Yesu akubariki. Haleluya.